Vikundi vya ujasiriamali vya kina mama katika kata vimekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo katika jamii, na ndipo wameamua kukutana na kuweza kuzungumza changamoto wanazokumbana nazo katika vikundi kwa Mheshimiwa Mbunge Irene Ndiyamkama, mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa, na kuweza kuomba utatuzi.
Wanawake tupo. Kwa majina naitwa Rose Mapunda. Pamoja na changamoto walizozieleza kata nyingine zote, lakini changamoto kubwa sana iliyopo miongoni mwetu kuhusu masoko. Bado masoko hayakidhi uzalishaji tulionao. Changamoto nyingine ni kama wenzangu walivyozieleza, sipendi kuzirudia, mambo ya mitaji na mikopo kuchelewa. Asante sana.
Kwanza nitakachokifanyia kazi ni elimu ya ujasiriamali. Kina mama mnahitaji elimu, na mhitaji elimu mara moja kwa mwaka, mnahitaji elimu na maana mara tatu kwa mwaka. Yaani kila muda, kila baada ya miezi mitatu watu wanakuja wanawakumbusha tena, wanawakumbusha tena. Kwa hiyo swala la elimu nitalifanyia kazi, nitakuja na wakufunzi. Vile vile CRDB Bank inadili na wanawake wajasiriamali pia wadogo. Nimewaomba mwezi wa tatu nitakapowaita tena, basi pia nitakuwa nao hapa, watawaambia vitu gani mfanye ili pia mweze kupata pia mikopo kutoka CRDB Bank kwa riba ndogo. Mimi kama mbunge wenu nimebeba changamoto zenu, basi nitachangia laki mbili mbili kwa kila kikundi. Nachangia laki mbili mbili kila kikundi. Kuna vikundi 17 vimefika, si ndio? Basi laki mbili mbili muweze kutatua changamoto. Wengi mmeongelea mabanda, basi muende mkaanzishe mabanda. Wanawake safi.
Jungu kuu halikosi ukoko, ndipo ndelemo na vifijo vilitanda kutoka kwa wanawake mkoa wa Rukwa baada ya kupatiwa kila kikundi cha wajasiriamali wa kina mama laki mbili mbili kutoka kwa Mheshimiwa Irene.
Kwa majina mimi naitwa Martha Mwandete. Namshukuru sana mbunge wetu Mheshimiwa Irene kwa kuhitaji kukaa na sisi wanawake ili tumueleze changamoto tunazozipitia katika vikundi vyetu. Tunamshukuru pamoja na kwamba tumemueleza changamoto zetu, kwa kuanzia tu ameanza kwa kutuahidi kwamba kila kikundi leo hii atatusaidia kwa kutupatia shilingi laki mbili mbili, na ameahidi kwamba kufika mwezi wa tatu atatuletea wataalamu mbalimbali wa kutoka CRDB na SIDO na wajasiriamali wengine ili kwa ajili ya kuweza kuja kutupatia elimu. Tunamshukuru sana, tunaomba kwamba wabunge wengine waige mfano kutoka kwa mbunge huyu ambaye kiumri ni mdogo lakini ana mambo makubwa.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo. Na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company in East Africa.